Karibu, na ni siku nyingine ambayo mimi nimeendelea kukaribisha hapa kuweza kuyapata yale ambayo yanapatikana Tatu Mzuka, na sababu kubwa ni kuhakikisha kila mmoja anafanikiwa katika nafasi yake kiuchumi. Njia ni nyepesi sana, nimekuwa nikikwambia mara zote, nenda moja kwa moja katika eneo lako ambapo unafanya michakato mbalimbali, na pale ukiombwa namba ya kampuni na kupa mimi ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba ndio Tatu Mzuka inapoingia, namba zako tatu za bahati, na hapo unaziweka namba zako wewe tatu za bahati, na baada ya hapo unaweka kiasi shilingi 1000. Unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw kusubiri na wewe kuweza kulipata zali kama ambalo wanalipata wenzio. Hii mambo kwa ushahidi, na nimekuwa nikisema mara zote. Twenzetu sasa, twende tukamuone mmoja kati ya washindi wangu, ama wawili, watatu ama watano, maana ninao washindi wengi. Huyu ni wa milioni 10 kutoka Mbagala Charambe. Milioni 10 imepatikana kwa shilingi 1000 huku Charambe, nami ndio naenda kumkabidhi Rehema. Kama zilivyokuwa rehema, naye ana rehema nyingi. Nifate Tatu Mzuka.
Naitwa Rehema Jumbe Sultani Kiope.
Kiasi gani umeshinda hapa?
Nimeshinda milioni 10.
Umeanza lini kucheza Tatu Mzuka?
Nimeanza siku nyingi sana. Niliona wenzangu wanacheza, na mimi ndo kikanishawishi, nikauliza wenzangu, na mimi ndo nikaelewa, ndo wakanielekeza, na mimi ndo nikaendelea kucheza Tatu Mzuka mpaka nimeshinda milioni 10 taslim. Nilifurahi kwa kweli niliposikia na sikuamini.
Umewahi kushika hela nyingi kiasi gani kabla hii?
Nilishika milioni 4, nikashika milioni 5 hivyo.
Kwa hiyo hii ni kubwa kuliko zote ambazo umewahi kushika.
Hii ni kubwa kuliko zote.
Malengo yako yalikuwa nini hasa?
Ushindi wangu milioni 10, nitaongeza pikipiki pamoja na kumaliza ujenzi wangu wa nyumba.
Tatu Mzuka.
Huyo ndo mshindi wangu wa milioni 10 kutoka Mbagala Charambe, ambaye yeye ameainisha wazi namna ambavyo pesa zake atazifanyia. Hii ni pamoja na kuweza kuihakikisha nyumba yake inakwisha. Wiki hii sasa, kabla sijakutajia mshindi, nikukumbushe Jumatano kama ilivyokuwa ada hapa huwa anagawa samani za nyumbani, mafriji, microwave, TV na pesa taslim. Lakini Jumamosi kama hivi hapa ni mitaji ya biashara na pesa taslim.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ya wiki hii hapa ni 966, na mwenye tiketi namba 9AC56F ndiye ambaye amejishindia. Naenda kumpigia simu hapa au kote vilivyo vyake.
Halo?
Habari yako bwana?
Salama, kwema kiongozi.
Kwema, mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Mohamed Said Shabani.
Mohamed, uko wapi wewe?
Niko Tanga kiongozi.
Aha, barabara ya ngapi Tanga kunani?
Na?
Uko barabara ya ngapi?
Niko maeneo ya tuseme Mkwakwani hapa.
Asante sana. Unachezaga Tatu Mzuka?
Nacheza sana kiongozi.
Bwana, leo ni Valentine, na Valentine hii imekuja kwako kipekee kabisa Mohamed. Mohamed.
Ndio.
Wewe ni mshindi wangu leo.
Haya.
Umejishindia pikipiki mpya na pesa taslimu shilingi 500,000.
Bibasi amini mkuu.
Niamini, mimi ndiye bosi kutoka Tatu Mzuka. Utazifanyia nini hizi?
Na hiyo hela nitaifanyia, nitamalizia ujenzi wangu wa nyumba.
Na pikipiki?
Pikipiki nitatumia kwenye matumizi yangu, nilikuwa na shida kweli na pikipiki ya.
Mohamed, mimi nikushukuru sana. Endelea kucheza Tatu Mzuka.
Asante sana, asante sana.
Happy Valentine.
Haya, asante.
Huyo ndo Mohamed kutoka Tanga. Naye amejishindia vyema kabisa pikipiki yake na pesa taslim shilingi 500,000. Happy Valentine wachezaji wote wa Tatu Mzuka, na wewe ambaye uchezi cheza sasa kama ambavyo ilivyokuwa ada Jumatano mzigo vile vile na kuwa naendelea kutoa Mazawadi mbalimbali ya nyumbani, lakini kama haitoshi ilivyokuwa hada, pia naweza kutoa na fedha, natoa na pesa nyingi sana Jumatano. Jumamosi sasa mitaji ya biashara hapa na pesa taslimu. Hii ni Valentine, naendelea kumwaga makopa na maua mengi sana kwako, na huyo hapa mshindi mwingine.
Jina naitwa Jackson Joel, mimi nakaa Dodoma Ihumwa, najishughulisha na kazi za ufundi seremala. Nimejishindia pikipiki na 500,000 kutoka Tatu Mzuka. Zembwela ndo kapiga simu, nikajua hapa ni kweli. Baada ya kupokea taarifa hiyo nilijisikia furaha sana. Kwa mara ya kwanza niliona tu message lakini sikuzingatia sana. Lakini baada ya kuona kwenye TV kwa watu wanashinda 500,000 na pikipiki, wengine milioni 5, milioni 10 mpaka 15. Nikashawishika. Siku niliyopigiwa simu nilikuwa kazini hapo hapo. Nilikuwa najishughulisha na kazi zangu hapo, nikapigiwa simu kwamba nimeshinda. Kidogo taarifa ilinishtua kwa sababu mara ya mwisho nacheza sikupata message yote kama nimeshinda. Nikawa na mashaka kidogo kwamba pengine itakuwa ni hao wezi. Zembwela ndo kapiga simu, nikajua hapa ni kweli. Pikipiki itanisaidia kusambaza vitu. Akija mteja kununua kitu basi ndo inakuwa hapo hapo inaingiza tena mapato mengine. 500,000 tena itanisaidia kwenye kuongeza, itanipa nguvu tayari. Nazidi kuwashauri wengine kwamba ikiwezekana wacheze kwa imani, maana mchezo ni wa kweli.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1,000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.